Karibu Tuzo Online.
Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, leo ndio leo. Wananchi Dar es Salaam Young Africans wao wakisema wana kisasi cha kulipa kwa Al Hilal, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utaanza majira ya saa 10 kamili jioni. Kwa hivi sasa tayari wananchi wakiwa wanaendelea kuingia ndani ya uwanja baada ya mageti haya kuachiliwa ama kuwa huru kwa wananchi kuweza kuingia kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao, timu ya Yanga, timu ambayo imebadilisha kocha, kwa maana ya kwamba kwa hivi sasa tunaenda kushuhudia pila la Kijerumani kama ambavyo wao wanasema kutoka kwa mwamba kabisa Sead Ramovic, kocha ambaye alikuwa anakipiga TS Galaxy, lakini kwa sasa atakuwa na wananchi baada ya Miguel Gamondi kuachana na klabu hiyo, huku Miguel Gamondi anatajwa pengine anaweza kaenda Singida Black Stars. Lakini kwa hivi sasa ambacho kimetuleta hapa ni kukupa ripoti za kile ambacho kinaendelea hapa uwanjani, ili kwa yule ambaye ana safari ya kuja hapa ajue kabisa tayari wananchi wameanza kuingia na kile ambacho kinafanyika kwenye mageti. Baada ya kuingia watasachiwa wale wa kusachiwa, kisha wanaingia ndani. Muda umekwenda, lakini idadi ya wananchi ambao wapa hapa sio wa kuridhisha sana kwa maana ya ukubwa wa mechi. Na leo wao wanasema ni siku ya kwenda kufungua milango ya mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube, na wakisema ile milango ambayo ulikuwa wanasema watu hafungi, basi wao wanaenda kuifungua na watakuja kwa staili ya kufunga mikono kisha magetini wafunguliwe. Lakini kwa wale ambao wanaingia hapa bado hawajakifanya hicho kitu, lakini pengine bado muda watafanya hapo baadaye, kwa sababu wale ambao wanaingia kwa hivi sasa ni wachache, pengine tofauti na matarajio ya wengi wakidhani kwamba mashabiki watakuwa wengi mapema tu. Ni mechi kubwa, mechi ambayo kocha wa Al Hilal Ibenge anasema kwamba hawajui Yanga wataingiaje, lakini watahakikisha wanapambana kweli kweli. Huku kocha wa Yanga Sead Ramovic yeye anasema watatumia hiyo faida ya Ibenge kutowafahamu ili waweze kupata ushindi. Unaona watoto wakubwa wote wakiwa wanaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani hiyo ya wananchi, wakiwa wana imani kwamba leo wanaweza wakapata matokeo. Mechi mbili mfululizo wananchi wakipoteza, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto amesema hayo ni mambo ya kwenye ligi, huku ni mambo tofauti kabisa yanayofanyika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ligi ya mabingwa ni tofauti na kile ambacho kimetokea kwenye ligi. Kwa hiyo wana imani kwamba kama Al Hilal watakuja vibaya, pengine wanaweza wakapigwa hata mkono, kwa mujibu wa maneno ya nahodha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa niaba ya wachezaji. Na ulinzi na usalama pia ni wa kutosha kwa yule ambaye anafika hapa. Jeshi la polisi lipo tayari kuhakikisha kila mwananchi anapata kile ambacho anastahili kupata. Na unaona ulinzi ni wa kutosha kweli kweli, kwa maana ya jeshi la polisi.
Yote ni kuhakikisha yule ambaye amekuja kupata burudani anapata burudani, kisha anarudi nyumbani akiwa salama. Wale ambao wanaendelea kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa sasa hapa pembeni huko, lakini barabara bado ni nyeupe. Pengine hapo baadaye wananchi wanaweza wakaongezeka wakawa kwa wingi zaidi. Mchezo wa mwisho timu hizi zinakutana kule Sudani. Dar es Salaam Young Africans alifanikiwa, alifungwa bao 1-0 kwa maana ya Al Hilal alifanikiwa kupata ushindi, na mechi ambayo ilichezwa hapa Benjamin Mkapa wakitoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo aggregate ikamfanya Dar es Salaam Young Africans aondolewe kwenye mashindano, na wao wanasema huu ni wakati mzuri zaidi kuonesha kwamba wanaweza kulipa kisasi kwa kile ambacho kilitokea miaka miwili iliyopita. Na baada ya wananchi kutolewa na Al Hilal walifanikiwa kufika fainali ya kombe la shirikisho, sababu baada ya kutolewa pale wakaenda kucheza na Club Africain, walitoka 0-0 hapa Benjamin Mkapa, kisha wakaenda kushinda bao 1-0 ugenini kule Tunisia, bao la Aziz Ki, na wakaendelea hivyo mpaka fainali ambapo walikutana na Algeria, kisha wakafungwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na mchezo wa kule Dar es Salaam Young Africans akafanikiwa kupata ushindi wa bao 1. Kanuni ya bao la ugenini ikamuondoa kwenye nafasi ya kupata ubingwa kwa mara ya kwanza, ubingwa wa Afrika. Pengine Dar es Salaam Young Africans angekuwa ameweza kuuleta, lakini haikuwa bahati kwake. Mambo yakawa mazuri kwa Algeria ambao walibeba ubingwa kwenye mchezo ule wa fainali. Pengine wananchi wanatamani kuona wakifanya vizuri msimu huu baada ya kocha kuondoka Gamondi ambaye pia walikuwa na imani nao, ulinzi na usalama huo ukiwa unapita hapa kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote linalotokea kwa wale ambao wamekuja hapa na askari wengine wakiwa wanaendelea kupiga doria hapa. Nilikuwa nakujuza Gamondi alikuwa anaitwa Master Gamondi. Wananchi walikuwa na imani naye, lakini iliwabidi kufanya mabadiliko na akaondoka zake, na sasa timu bado inaendelea kuwa ya wananchi na wao lazima waendelee kuisapoti chini ya kocha mpya. Tutaendelea kukupa update zote, lakini kwa hivi sasa tukuache baada ya wewe kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.